Mwana HAS-BLLION, Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete amewatoa wasiwasi wa Tanzania katika uongozi wa awamu ya 6, uongozi unaoongozwa na rais mwanamke ambaye ameweza kuweka historia katika Afrika Mashariki kuwa rais wa kike, naye si mwingine ni Mama Samia Suluhu Hassan. Tanzania ni nchi ambayo inashikiliwa na kuongozwa na mwanamke, na baadhi ya viongozi mbalimbali kutoka nchi ya nje ya Tanzania wameweza kumpongeza rais wa awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndugu zangu, mengi yameshasemwa, nadhani mimi nisiendelee kurudia yale yale, lakini niungane na wote walioanza kwa kumshukuru Mungu kwa kutujalia kufika siku hii leo ambapo tunakwenda kumstiri mpendwa wetu. Niungane na Waziri Mkuu kwa shukuru makundi yote yote yaliyoshiriki na kufanikisha kwenda vizuri na msiba wetu huu hadi leo tunakwenda kuhitimisha. Niwashukuru zaidi viongozi wa dini, toka tumeanza tangazo limetoka hadi leo wamekuwa pamoja na serikali hatua kwa hatua kwa maombezi ya shughuli zetu zote. Nawashukuru sana mababa askofu, lakini mufti na makundi yake. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana wananchi wa Tanzania. Lakini kabla wananchi, labda niende kwa wageni wetu waliotoka nje, waliokuja siku ile ya kuaga kitaifa, lakini na waliopo leo pia nawashukuru kwa kuungana nasi na kutuonesha upendo kwamba Tanzania hatukuondokewa peke yetu, tumeondokewa pamoja na mataifa mengine ndani ya Afrika, lakini hata nje ya Afrika kupitia salamu zao wanazotuletea. Ndugu zangu, leo nipo Chato kwa mara ya tatu. Mara ya kwanza nilikuwa Chato kwa kampeni mwaka 2015. Mara ya pili nilikuwa Chato kuja kumfariji kaka yetu Rais Magufuli wakati ule alipoondokewa na dada yetu. Tulikuwa hapa Chato, na wakati tuko hapa tulikuwa naye siku nzima pamoja na viongozi wengine, na labda nilidhani nitarudi Chato kwa mara nyingine nimkute mwenyeji wangu yupo Chato anipokee na kunikarimu kama alivyofanya mara ya mwisho nilipokuwa naye hapa. Lakini kinyume chake leo hii tumekuja Chato kwa madhumuni ya kumuhitimisha kiongozi wetu, kaka yetu, baba yetu, mlezi wetu, mwalimu wetu na mambo mengi mengi, kuja kumweka kwenye nyumba yake ya milele. Siku nilipokuja kumpa faraja ya kuondokewa na dada, alinionyesha eneo ambalo ndugu zake, watoto na wengine wanakwenda kustiriwa, na sikudhani kama ndani ya kipindi chetu cha miaka 10 itafika siku nirudi Chato na kwenda kumstiri yeye pale aliponionyesha. Ni mazito, ni mazito, lakini ni ya Mungu, naomba tupokee. Kwa hiyo, kwa niaba ya serikali nami nirudie pole kwa familia, mzazi na watoto wa marehemu, lakini wahakikishie kama nilivyokwisha kuhakikishia kwamba msiba huu sio wenu peke yenu, ni wetu sote, na kwamba kama ilivyosemwa hapa, tutakuwa nanyi, tutakuwa nanyi wala hatutawaacha mkono. Kwa ndugu zetu wa Chato, najua kwamba ule wasiwasi ulioelezwa hapa uko mioyoni kwenu, kwamba mpendwa wenu, nguzo yenu, nuru yenu Imeondoka, kinachofuata ni nini? Nataka niwahakikishie kinachofuata ni kutekelezwa kwa ahadi zote zilizoko ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ahadi alizozitoa yeye mwenyewe kwa watu wake. Na hili si kwa watu wa Chato peke yao, lakini hata kwa Watanzania wote, kwa mikoa yote ya Tanzania. Imesemwa vizuri hapa, tuliopoteza ni jemadari wetu, shujaa wetu, lakini aliyotufundisha na wasaidizi wake tupo, tutaendelea kuchapa kazi. Ndugu zangu, nigusie kidogo mambo ambayo ameyasema mzee wetu hapa, mzee Bigambo. Kwanza la Chato kuwa mkoa. Nataka niseme kwamba nina taarifa mchakato umeanza. Niwaagize kumaliza mchakato huo katika ngazi zenu huku, mtuletee serikalini, tutaangalia vigezo. Kama vigezo vimekidhi kuwa mkoa peke yake, hatuna budi kufanya hivyo. Kama vigezo havikukidhi, tutaelekeza mfanye nini vigezo vikidhi ili lifikie lile lengo lenu. Lakini kwa ajili ya kumuenzi kiongozi wetu, basi niwaombe kamilisheni, tuone jinsi tutakavyoweza kufanya. Mengine ya upungufu wa madawa nimebeba na kwenda kuyafanyia kazi, nikitambua kwamba katika miaka 5 iliyopita serikali yetu iliondosha upungufu mkubwa mkubwa sana wa dawa. Tumetoka kwenye asilimia 35 ya upatikanaji wa madawa na sasa kitaifa tuko asilimia 94. Kwa hiyo kama Chato haipati madawa, kuna upungufu wa madawa, kuna tatizo katikati ambalo lazima tulifanyie kazi. Niwaahidi tutafanya kazi na dawa zitapatikana. Ndugu zangu, leo tumekuja kumstiri mpendwa wetu, lakini lazima pamoja na shukrani zote zilizotoka, nami kwa maalumu kabisa, kwa mahsusi kabisa, nishukuru kamati iliyoshughulikia mambo haya pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini kubwa nishukuru sana familia ya marehemu Dr. Magufuli na ofisi binafsi ya marehemu Dr. Magufuli. Wamefanya kazi kubwa kuanzia kuuguza hadi leo tunamsindikiza. Familia kama ilivyosemwa wametoa ushirikiano mzuri sana na tunawashukuru sana. Tumeshuhudia misiba ambazo familia wanachachafya kweli kweli, mkielekea huku wao wanaelekeza huku, lakini kwa familia hii wamekuwa watulivu, tumekwenda nao vizuri na leo tunamaliza tukiwa wamoja. Lakini pia niwashukuru wageni wetu kama ilivyosema mwanzo kwamba mmekuja kutupa faraja, nasi tunawashukuru. Ndugu zangu, nimalizie. Nilikuwa na hotuba kubwa lakini yote yalishasemwa, sio ni haja ya kurudia. Sasa nimalizie kwa kuungana na Mheshimiwa Spika kurudia, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kurudia katika kitabu cha Isaya sura 41 yale maneno aliyoyasema kwamba kweli tumetokewa na tulilotokewa, lakini Mungu hatatuacha. Tuendelee kumwelekea Mungu naye atatushika mkono tuende vile tulivyojipanga.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.